Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Wengine tumewaita leo kwenye siku yetu ya maadhimisho ya miaka 40. Lakini leo tutakuwa na maadhimisho ya miaka 40 toka asubuhi kama mlivyoona wote, tumemwalika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye amewakilishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Tutafanya shughuli mpaka jioni, kufanya matibabu na uchunguzi wa afya ya kinywa na meno. Kesho tutakuwa na mkutano wetu wa mwaka wa sayansi ambao utakuwa kwenye ukumbi wa Dhamira kuanzia tarehe 25 tutamaliza mpaka tarehe 27. Na ujumbe unaoendana na mkutano wetu ni miaka 40 ya chama chetu. Tukitaka kuzungumzia ujumbe gani tunataka tulete kwa wananchi, ni kwamba inaonekana wananchi wengi tumejitahidi, lakini nafikiri tunahitaji juhudi zaidi waelewe umuhimu wa kutunza afya zao za kinywa na meno, na pia waelewe upana wa hii huduma afya ya kinywa na meno, kwa sababu watu wengine wanafikiri daktari wa kinywa na meno ni kazi yake kung'oa tu meno au kuziba tu meno, lakini ni pana sana huduma zetu, kwa sababu kuna magonjwa kwa mfano ambayo yanahusiana moja kwa moja na magonjwa ya afya ya kinywa na meno. Kwa mfano magonjwa ya sukari, kwa mfano magonjwa ya saratani mbalimbali. Kwa hiyo utaona kwamba mahusiano yaliyopo kati ya magonjwa ya afya ya kinywa na meno na magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza ni mkubwa. Na ukiangalia vile visababishi ni visababishi mtambuka vinavyosababisha magonjwa ya upande wetu sisi na upande wa magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza ni vile vile, kwa sababu sisi tunafundisha watu kwamba labda wasivute sigara, wasinywe pombe kupindukia, wafanye mazoezi, wasile vitu vyenye sukari na mafuta mengi, yani wale chakula bora. Kwa hiyo vitu vyote watu wakifata, kwanza wataepuka matatizo ya afya na kinywa na meno, lakini wakati huo huo wataweza pia kuepuka magonjwa mengine ambayo yasiyo ya kuambukiza ambayo tunajua kama vile magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, saratani mbalimbali. Kwa mfano kwenye upande wa afya ya kinywa na meno, uvutaji wa sigara na utumiaji wa tumbaku unasababisha sana saratani za kwenye kinywa, za mafizi, za ulimi, za kwenye koo. Watu wengi wanapata. Kwa hiyo ni wajibu wetu pia kuhakikisha tunaelimisha umma. Tukija kwa upande labda wa matatizo ya moyo, matatizo ya moyo pia yanahusiana na magonjwa ya kinywa na meno, kwa sababu wagonjwa wenye matatizo sugu ya fizi wana hatari zaidi ya kupata ugonjwa wa moyo, kwa sababu wale bakteria walioko kwenye mafizi wanaweza wakaingia kwenye mkondo wa damu. Watakapoingia kwenye mkondo wa damu, damu inazunguka mwilini kote mpaka kwenye moyo. Sasa unapoingia kwenye moyo kusukuma, wale bakteria wanaweza kwenda kuathiri kuta za ndani za moyo na mtu akapata tatizo, kwa mfano endocarditis au magonjwa mengine. Kwa ndio maana tunasema kwamba afya ya kinywa na meno pia ni bora kwa ajili ya afya ya mwili mzima. Kuna mahusiano pengine yapo mengine, kwa mfano ni ya magonjwa ya kisukari na magonjwa ya afya ya kinywa na meno. Mtu anauliza zinahusiana vipi? Hayo yako kwa namna mbili. Kwanza, kwa namna ya kwanza, mtu mwenye kisukari ana athari au ana uwezekano mkubwa wa kupata matatizo ya mafizi, mtu mwenye sukari, kwa sababu kinga mara nyingi zimepungua na labda ile mishipa midogo midogo inayopitisha damu inaweza kuwa kama tete sana kwa kiasi kuvimba damu, kuvimba fizi, kutoka damu kwenye fizi, vitu kama vinaweza kutokea akapata matatizo ya fizi. Lakini wakati ule ule pia mtu mwenye matatizo ya mafizi sugu, lakini anazungumzia, anaweza kuwa na bakteria, wale bakteria wale ambao kwenye mafizi yake mtu anayeumwa, wakiingia kwenye mzunguko wa damu wanaweka msongo wa insulini. Wakiweka msongo wa insulini, ina maana mtu atakuwa na uwezekano mkubwa wa kuwa na sukari nyingi kwenye damu yake. Kwa hiyo mahusiano kama hayo kwa kifupi yako ya moja kwa moja kwa mtu mwenye matatizo ya afya ya kinywa na meno na matatizo mengine. Lakini pia tunaweza tukazungumzia ajali mbalimbali ambazo tunashughulika nazo. Utakuta watu aidha kuna bodaboda siku hizi, kwa mfano mtu ameanguka amevunjika taya, mtoto ameanguka amekatika ulimi, mtoto ameanguka amevunjika meno, vitu kama hivyo, na vyenyewe huwa tuna deal navyo. Kama hapa pia katika wale wagonjwa baadhi tuliwaona, pamoja na kwamba tuliwaona wagonjwa wenye vimbe na wagonjwa wenye midomo wazi au midomo sungura wanasema, lakini pia walikuwepo wagonjwa ambao wamevunjika sehemu za mbalimbali za uso, mataya na uso. Kwa hiyo hawa pia tuliweza Wasaidie. Meno kwanza nikichukua kwa takwimu wanasema kwamba kwa watoto wenye umri wa miaka 12 wenye matatizo ya kinywa na meno wanaweza kuwa 20% mpaka 30%. Na mara nyingi mtoto anapokuwa zaidi yale meno si yanatoka yanaanza kuota mengine. Kwa hiyo kuoza kwa meno zaidi kuko kwa watoto asilimia kubwa. Kwa zaidi ya miaka 12 kwenda juu inaweza kwenda mpaka 50%. Lakini kwa magonjwa ya matatizo ya mafizi, tafiti zilizofanyika na chuo cha sayansi cha Muhimbili inaonyesha kwamba 80% ya watu wazima, kwa sababu matatizo ya mafizi watu wazima zaidi ndio wanayo, lakini matatizo ya kutoboka kwa meno ni watoto zaidi. Kwa hiyo kwa matatizo ya mafizi ni 80% ya watu wazima wana athari za matatizo ya mafizi, na ndio maana nikasema kwamba kuna uhusiano mkubwa wa matatizo ya mafizi na matatizo mengine ya magonjwa sio kuambukiza. Kwa hiyo kama mnafahamu kwamba watu wazima, watu wazee wanapokwenda umri, kwa mfano matatizo mengine ya pneumonia, unaweza kukuta wazee wanapata pneumonia. Ile pneumonia inaweza kuwa imesababishwa na bakteria wa kule mdomoni na sio sababu nyingine. Kwa hiyo afya ya kinywa na meno ni muhimu sana kwa watoto, kwa wazee, watu wazima, kwa kina mama pia wajawazito na watoto wadogo.
Nilifika hapa sio sana kusumbuliwa na meno. Kipindi cha nyuma ndio nilikuwa nikisumbuliwa na meno, lakini nikaona nije nifike nijua nini kinga ni bora kuliko tiba wakati mwingine. Kwa hiyo unajikuta unakuja unaangalia hiyo kufanyia hiyo check up, alafu ukishamaliza kufanyia check up unakuwa unajihadhari na siku zijazo ama na magonjwa ambayo yanaweza kaja tena, ama ukaweza kwenda kutoa elimu kwa watu wengine ambao hawajafika katika mazingira kama haya, vinaathiri kinywa. Unaona? Kwa hiyo sasa unajikuta wanatumia sukari au wanatumia vitu ambavyo vinazuru kinywa, mfano meno na ufizi. Kwa hiyo ukipata elimu kama hiyo hapo utajikinga na hata kizazi chako hicho ambacho ukitegemea au jamii yako ambayo uko nayo karibu unaweza kujielimisha, japo watu wengi sana tumekuwa tunapuuzia kitu kinachotolewa aidha ni serikali au taasisi. Unaona? Kwa sana na mambo yetu ambayo tunakuwa tunafanya, ama wengine hawapendi kupoteza muda, sio kusema kupoteza muda au wenyewe wanataka kupoteza muda katika kusogea katika sehemu kama hizo za tiba au za nini, kulingana na muda tulionao.
Kabisa ni kwa sababu kwanza hospitali waliniambia anatakiwa awekewe waya kulingana na meno yake yalivyo, lakini daktari hapa ameniambia anaruhusiwa kung'olewa badala ya kuwekewa zile taya, kuwekewa zile waya. Kwa hiyo nikaona ni matumaini makubwa, maana kumwekea mtoto wangu zile waya alafu anakaa mwaka mzima akiwa katika hali ya kuwa na waya mdomoni, hicho kitu kidogo kilikuwa kinanipa hofu. Cha kwanza kingemdhoofisha mtoto wangu kiafya, afu cha pili bado ningekuwa sina matumaini mazuri kwa mtoto wangu, lakini hapa nimeambiwa anang'olewa na ataendelea kurudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo hilo limenipa matumaini makubwa.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.